Kwa kweli nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ulinzi wake na afya, hasa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa corona. Nadhani tuna kila sababu ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Aidha, mimi binafsi kwa mara nyingine kwa kweli napenda kumshukuru kwa dhati sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuniamini kwa mara nyingine na kunipa jukumu hili kubwa la kuwa mwenyekiti wa bodi ya mojawapo ya mashirika yetu makongwe katika nchi hii na mashirika muhimu na lenye jukumu kubwa la kusimamia shughuli katika sekta mbalimbali kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema, afya, elimu na ustawi wa jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, nasema namshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara nyingine kwa sababu kwangu ni muujiza mwingine kwamba nilipoteuliwa kwenda kuwa makamu wa mkuu wa chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kwa kweli kwangu niliona ni muujiza na nikashukuru sana. Lakini hii ni mara nyingine sasa nadhihirisha labda nafasi aliyonipa mwanzo, natamani kusema labda naifanya vizuri. Aidha, nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Jafo, kwani nafahamu bila mapendekezo yako mazuri labda nisingeweza kuteuliwa. Na nikushukuru sana na kuahidi kwamba nitatumia muda wangu na uwezo wangu wote kuhakikisha kwamba malengo makubwa ya Shirika la Kibaha kama ambavyo umeyasema na kutuelekeza basi yataenda kufanikiwa. Na kwa niaba ya wajumbe wa bodi, wajumbe wapya ambao wewe ndio mamlaka ya uteuzi wao, na kwa vile wao hawatapata nafasi moja moja kushukuru, basi nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuamini na kuwateua kuja kuwa sehemu ya bodi ya Shirika Elimu Kibaha. Na mimi nichukue hii nafasi kuwapongeza sana na kuahidi kwamba basi kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitatoa uongozi mnaotegemea katika bodi yetu. Mheshimiwa Waziri, natambua na kuamini kwamba uteuzi wetu umepitia katika mchakato makini, hivyo sina sababu yoyote ya kutosema kwamba wajumbe ambao nimepewa wana weledi na wana nia ya kuitumikia bodi hii. Ila nipende kuwapa taarifa mbele yako Mheshimiwa Waziri kwamba ni matumaini yangu kwamba kwenye hii timu hakuna hata mtu mmoja ambaye atashiriki vikao vyetu kwa kukaa kimya. Nimeshawa kwenye bodi nyingi, unakuwa na mtu kwamba na participate by keeping quiet. Huko hatutaruhusu, tutapenda kila mjumbe atoe mchango ili aisaidie bodi kufanya maamuzi. Aidha, hatutakuwa na mjumbe ambaye atatumia vikao vyetu kwa ajili ya kusoma WhatsApp message zake au kufanya kazi nyingine kwenye vifaa vya elektroniki. Kwa kweli, kwa masikitiko makubwa niseme Mheshimiwa Waziri, kwenye baadhi ya bodi ambazo nimeshiriki kama mjumbe, lakini vile nimewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya TPRI Arusha, wanatolewa wajumbe, anakuja kwenye kikao lakini nusu ya kikao yuko business yake. Sasa mimi matumaini yangu kwamba kwenye hii timu nilivyoona kwenye nyuso zao na sehemu kubwa tunafahamiana, hatuna mjumbe wa aina hiyo, na kama yupo hatakuwa na nafasi. Nimewahi kushiriki kikao kimoja, tukawa na mwenyekiti mmoja mzuri sana. Unakuja umechelewa na kaburasha bado limefungwa kama ulivyoletewa, unalichana ukiwa ndani ya kikao. Alikuwa anakuambia toka kwa sababu hujajiandaa, hujasoma. Kwa sababu unatakiwa umepewa kaburasha, basi uje umelisoma ili uwe tayari kuja kuchangia. Mheshimiwa Waziri, niombe kushukuru tena, niseme mimi kwa historia yangu kama alivyosema mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Kibaha, mimi ni matunda ya shule ya sekondari Kibaha. Nimefanya form 5 na form 6 pale na kuhitimu mwaka 1989. Kwa hiyo naifahamu Kibaha kama shule, lakini kama shirika ilivyokuwa zile enzi. Niwe mkweli, nilikwenda Kibaha sekondari nikitokea shule ya Sengerema sekondari. The change, nikisema kwa Kiingereza, ilikuwa karibu sawa na from hell to heaven. Shule ya Kibaha ilikuwa nzuri kwa malazi, chakula, masomo, hakuna mwalimu alikuwa anategea kipindi pale, na performance yetu ilikuwa nzuri sana. Nakumbuka mimi nilifanya combination ya chemistry, biology na agriculture. Tulikuwa wanafunzi 24, waliferi wawili kwa kupata division 2. Yes. Kwa hiyo toka nilipokuwa mjumbe kipindi kilichopita kwenye hii bodi, Nilipata nafasi ya kutembea sehemu mbalimbali za shirika. Kwa kweli niseme nilipokea kwa masikitiko kwamba ukilinganisha na ilivyokuwa mwisho wa miaka ya 89 wakati tunamaliza shule, lakini mashamba ya kuku, sisi tulikuwa, nimetoka Sengerema, ilikuwa ikipikwa nyama ya kawaida tu, watu hawaendi darasani, yaani wote mko kule mesini kule karibu kupigania nyama. Lakini tumekwenda Kibaha Sekondari, tulikuwa tunakula nyama ya kuku kila jioni, kuku na wali na ndizi au nanasi. Kama haupo chakula chako kitalala mezani, hakuna anaweza kuchukua. Na mimi ni matumaini yangu kwamba sisi kama bodi na hii management nzuri chini ya Mwalimu Shilingi tunaweza tukarudisha shirika lile kule lilikokuwa. Na nafahamu miaka mitatu nilikuwa mjumbe, tulijitahidi sana. Mfano mradi wa ng'ombe ulikuwa umeenda chini sana. Namuona ndugu yangu Bwana Nko pale, nadhani tulisukumana naye sana kwa sababu ndio mkuu wa hiyo idara. Nafahamu kuna improvement. Lakini pamoja na uwekezaji ambao unafanyika wa watu binafsi, sisi hatuna sababu kama shirika na sisi ya kutofanya sehemu yetu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hilo tutakwenda kulisimamia. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, kwenye maelekezo yako hapa umeongelea ubora wa shule zetu. Lakini mimi ni matamanio yangu, nadhani matamanio ya wajumbe wenzangu kwamba shule za Kibaha ziko chini ya shirika. Kwanza nadhani tutakusumbua, tutakuja kwenye ofisi yako na katibu mkuu. Tunatakiwa kuwepo hata na mabadiliko kidogo ya kimfumo, kwamba shule za shirika zinatofautishwaje kwenye usimamizi na uendeshaji na shule ambazo ziko moja kwa moja zinasimamiwa na wizara. Kwa sababu si shirika tunatakiwa tuwe msaada kwa wizara. Na shule zile tungependa tuzibadilishe ziwe shule za mfano. Yaani kama kuna watu wako Nkasi, wako wapi, wanataka kujenga shule yenye ubora, wanaambiwa nendeni mkajifunze Kibaha Sekondari. Kwa hiyo tungetaka hata tuzungumzie hata mapato yanayotokana na shule, shirika linapataje, ili tuweze kuinvest, tuwe na shule ambazo ni bora. Tungependa FDC ambayo tuko nayo, tulikuwa tumeanza kujadili kwenye mpango wetu wa maendeleo ambao tuliacha tumeupitia kama bodi, kwamba ile FDC yetu iwe FDC ya mfano, iwe FDC bunifu, sio iwe FDC kama zile FDC zingine, ili wale wengine waje wajifunze kwenye FDC ya shirika. Na tunashukuru hospitali kama ulivyosema, mradi wa kutengeneza maji tiba tuliusukuma sana, na nashukuru Mheshimiwa Waziri umetupongeza kwa hilo. Lakini na penyewe baada ya haya mabadiliko kwamba hospitali za mikoa zinakwenda chini ya Wizara ya Afya, tungependa kuwepo na mabadiliko, role ya shirika ibaki iwe significant, ili hayo ya ubunifu na nini ambayo tulikuwa tunafanya basi tuyafanye vizuri zaidi. Otherwise ikiwa role ya shirika iko blurred, haijulikani vizuri, inakuwa sio rahisi kwa shirika kuwekeza nguvu zake zaidi. Kwa hiyo hayo si tutaomba ushirikiano wa kwako, katibu mkuu na wizara kwa ujumla, ili tuweze kuyafanya. Na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu leo ilikuwa siku yako ya kutuzindulia, niseme mengi, najua tutajipanga, tutakuja kuona ili uone tunachopanga kufanya, na kwa matumaini kwamba tutasaidiana. Basi mwisho naomba nikushukuru tena na kusema kwamba sote katika bodi na management ya shirika tunafahamu nchi yetu inaenda kwenye uchaguzi mkuu, na wewe kama waziri, kama mwanasiasa, tunakuombea wewe katika huu uchaguzi, sio tu ukapate ushindi Mheshimiwa Waziri, lakini ukapate ushindi wa kishindo. Na mamlaka ya uteuzi, hatuna wasiwasi kwa kazi nzuri ambayo umefanya kwa kipindi cha miaka 5, ikapate kukuona, lakini basi Mungu akitujalia kakurudisha kwenye hii wizara ili tukaendelea na haya maono ambayo tumeyapanga wote. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, niseme tena nakushukuru, namshukuru sana katibu mkuu, tunajua usimamizi wake kwa kweli. Amesema hapa makamu wangu kwamba kumekuwa wakati fulani sio tu wizara, lakini kama shirika tuna channel ya kwenda kwa msajili wa hazina, lakini ukweli kwamba wakati fulani vitu vingi vya mashirika kikiwemo chuo nachokisimamia tunakwazika mno kwa kupeleka barua kwa msajili kamaliza mwaka, hawasemi mbaya au nzuri, nafuatilia na kufuatilia. Kwa hiyo nafahamu influence yako Mheshimiwa Waziri, tunajua haya mengi unaweza ukatusaidia, na hasa tunapokuja kwenye uwekezaji. Hamwezi kutafuta wawekezaji au hamwezi kukopa fedha ili muinvest bila kupata kibali cha msajili wa hazina pamoja na hazina yenyewe. Basi baada ya kusema hayo, nakushukuru tena sana, na kama nilivyosema mwanzo pale, tunakuombea kwa kweli kila lenye heri. Asante.